Unajua, kuna muda wanajiuliza kama uendapo serikali zetu za nchi za Afrika Mashariki endapo wanatizama zile video ambazo madada zetu wanaweza kuzitoa kila uchao wakiweza kuteswa kule bara la Uarabuni. Hebu tumsikilize huyu ambaye ni Mkenya ambaye ametoka sehemu za Saudi Arabia, ambaye alikuwa amezuiliwa na kuitishwa pesa na kupigwa vikali ama vibaya, ambapo alituelezea ile voice note yake jana niliweka hapa, kila mtu akaweza kuisikiliza. Na sasa hino hapa anaelezea yale mapigo makali na dhulma na kudhalilishwa na kubakwa na kufanywa ama kutendewa vitu vya kinyama ambavyo binadamu yoyote yule hapaswi kufanyiwa, lakini anavumilia kwa sababu hana namna ya kufanya. Na sasa amefika mwisho, anaomba wale ambao ni Wakenya wenzake waweze kumsaidia, la sivyo watamkuta maiti, kulingana naye mwenyewe anavyosema.
Naomba msaada. Natakikana 600. Niko uhai. Please, aki nitumie hata kama ni STC. Tuma na STC. Wamesema watumi location yao. Tuma STC before nikufe. Sina hata nguvu ya kusimama. Naomba msaada.
So this is kidnapping ambayo tunaongelelea. This is pure kidnapping. Ameshikwa kwa makosa ambayo anajua mwenyewe, ambao hatujahadharisha na hatujatoa hadharani, lakini amezuiliwa ndani ya Saudi Arabia na hakuzuiliwa na serikali. This is not the government. Serikali haiwezi ikazuia mtu ndani ya Saudi Arabia ikamuitisha pesa ama ikamtesa kumfanyia vituko kama hivi na kumwambia kwamba toa pesa tukuachilie. Sasa hizi ni kesi ambazo zinadiliwa mtaani, ama nitasema ni kesi ambazo zinashughulikiwa tu mtaani ndani ya Saudi Arabia, ambapo kuna hujuma kubwa sana. Nimeweza kuona video nyingine hapa ambayo pia imetolewa pia vile vile, ambapo huyu msichana pamoja na wenzake takriban wanne ama watano ukichanganya na yule ambaye ni Muethiopia plus yule Muganda ambaye aliweza kuachiliwa, kwa sababu wote walikuwa sita. Jamaa ameshika nyaunyo ama waya ambayo anaitumia kuwakandamiza na kuwachapa madada zetu, kisa na maana watoe pesa ambao hao wamezuia watoe ile pesa, la sivyo waumize. Na ino yote ile sababu haijatoka hadharani, lakini ukiniuliza, I think it reason for, ukiangalia kwa vile picha iko ni kambe kama ni watu waliochukuliwa wakapeanwa mahali ili wafanye kazi pasi hao wenyewe kukubaliana mishahara, kukubaliana ile kazi ambayo inafanya. Mwisho wa siku wanalazimishwa kufanya kazi watu wengi ama kufanya kazi sehemu ambayo ni ngumu wa kufanya kazi, lakini kwa sababu hawana namna na hawana jinsia, hawana msaada, hawana mtetezi, inawabidi wafanye pasi kupenda kwao, na mwisho wa siku hichi ndicho kinachotokea ama kinachowatokea. Nikwambie tu ya kwamba imefika point saino, inafika point ya kwamba unapata paka ugumu wa kuruhusu mtu wa nyumbani kwenu, ama unapata ugumu wa kuruhusu damu yako yoyote ambayo umekaribiana naye kumruhusu aende zake kufanya kazi ndani ya nchi ya Saudi Arabia. Kisa na maana ni hizi video ambazo zinaweza kutoka kila uchao, na kila video inayotoka ya mateso ndani ya Saudi Arabia, unaona ni video ambayo watu wanateseka kwa kiasi kikubwa, ama watu wanateseka kwa namna ambayo binadamu wa kawaida haipaswi, ama binadamu wa kawaida hauwezi tukadhania. Sasa vitu kama hivi ndani ya mashariki mwa Afrika ni ngumu kuvipata. Ndani ya Kenya vitu kama hivi it's very hard in a way that ati mfanyaji kazi mwanamke msichana ndani ya nyumba awe anateswa mpaka afungiwe, kisa na maana amefanya kitu ambacho labda ni kutoroka kazi, ama there are some issues ambazo zinapaswa mimi nausema basi okay sawa, ametoroka, it's okay, achukuliwe apelekwe kwenye authority. There's authority in Saudi Arabia. Na kama serikali ya nchi ya Kenya imekuta ama imeshtukizia ya kwamba kunao baadhi ya Wakenya ambao wanateseka kwenye nchi zingine kule za ughaibuni, wafanye juu chini, watu kama wachukuliwe. These are the same people ambao wanarudi mili yao ikiwa kwenye jeneza, alafu tunakuja tunaanza kusema hapa sijui pole, sijui tunajifanya tunahuzunika, Wakenya wametuacha na nini, of which ni it's kind of unafiki vile nitasema, kwa sababu upo uwezo wa serikali ya nchi ya Kenya kuchukua hatua na kusaidia watu kama hawa, waangalie, hata kama watakuja wataadhibu, waadhibu wakiwa nchini mwao, lakini sio waadhibike wakiadhibiwa na watu wengine ambao hata hawako mikononi mwa serikali ya Saudi Arabia. So I need to rectify something ambao nimeona ile video ya jana ambayo tulifanya kuhusiana na story nzima hino, ambapo watu walikuja kwa wingi sana wakakomment, na wengi ama baadhi ya watu ambao niliona comment pale walikuwa wanasingizia Uislamu na kusema kwamba Imagine, na I'm just quoting some of the comments ambazo niliziona jana. Mtu anasema kwamba imagine huyu mtu anaomba Mungu mara 5 kwa siku, alafu anafanyia binadamu mwenzake hivi. Hebu angalia hichi kitendo ambacho huyu msichana ameweza kufanyiwa. Ni kitendo cha kinyama, ninasema ni kitendo cha kinyama. It's very sad to see this happening it's happening on our Kenyans ama kwa Wakenya wenzetu, na si masuala ya Wakenya ama masuala ya watu kutoka wapi, but nitasema ni uchungu kuona kitendo kama hichi kikifanyiwa binadamu mwenzetu. That's the clear, yani hiyo ndio sahihi. Binadamu awe Mkenya, awe Muganda, awe Morocco, awe Mwarabu, awe whoever, whatever the country ametoka, but sio kitendo sahihi cha yeye kufanyiwa akiwa yuko hai ama hata kama amefariki, hata kama mwili wake haupumui, sio sahihi yeye kufanyiwa vitu kama hivi. So ladies and gentlemen, sioni kama tunapaswa kuzingatia vitu kama hivi. Hivi ni vitu ama ni baadhi ya vitu ambavyo watu wanafaa waketi chini na waone jinsi gani ya kutatua shida endapo itakuwa ishatokea, lakini sio masuala kwamba mtu umpige kiasi hichi. Even I saw the other video some time back ambapo kuna dada fulani vile ambaye alikuwa amepigwa mpaka inaitwa mgongo umevunjika, na ni nchi ambayo iko na serikali, ni nchi ambayo iko na watu ambao wana haki za kibinadamu wanafuatilia. So sio masuala ya Uislamu, ni masuala ya ubinadamu ambao mtu ako nao, kwa sababu it's not about Islamic, because what am I saying is this: unaweza kuta mtu ni Mwarabu, yes, yeye ni Mwarabu, amezaliwa Uarabuni, amefugwa Uarabuni, ana Uarabu wote kabisa, lakini ikawa dini ya Kiislamu haipo, ama dini ya Kiislamu ipo kweli, yes, anaswali, lakini sasa ile imani na ile huruma ambayo kama tunavyojua Islamu anapaswa kuwa na huruma, kawa hana. Sasa tusione Mwarabu anapiga Mwafrika kiasi hichi tukawa na ile kisingizio cha kusema kwamba Muislamu anafanya hivi na hivi. Ile kauli ya kusema Muislamu anafanya hivi na hivi, I think it's a right time sasa tuweze kuitoa na tuseme kwamba ni Mwarabu, kwa sababu I always tell you people that Mwarabu ni kama umeambia mtu wewe ni Mwafrika. Ukiambia mtu wewe ni Mwafrika haimaanishi kwamba yeye ako na Uafrika. Inaweza kuwa yes, yeye ni Mwafrika naam, lakini ameishi uzunguni, tabia yake ni ya uzunguni, tabia yake ni ya Uarabuni, lakini kiukweli kabisa ametoka nchi ya Afrika, amezaliwa Afrika, amelelewa Afrika. So there's that different ambapo kama ni Mwarabu anatesa Mwafrika kama hivi ama anapiga Mwafrika kama hivi, ibaki pale pale pa kwamba Mwarabu anapiga Mwafrika ama Mwarabu anatesa Mwafrika, lakini tusiweke kisingizio kusema kwamba Mwarabu ama Muislamu anapiga Mwafrika. Ama ije, kuna ile sikio nyingine nasikia Muislamu mzima huyu si anaswali mara 5 huyu afa anapiga. Tutoeni hiyo kabisa. So tuombeni wadada zetu kule ambako wapo, kazi wanazozifanya tunajua ni kazi ngumu sana. Makwao wametegemewa, wazazi wao wamewategemea, tunajua wameacha familia zao nyumbani, familia zao zimewategemea. So let's put hands on together, tuombee ili waweze kumaliza mwendo salama, warudi zao nyumbani salama salmini, waweze kukutana na familia zao kama vile vile walivyoziacha. It is what it is, ladies and gentlemen. This is KG CHIPANDE. Please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.